Rĩngĩ mũtigegeithie cia two term, two term, two term, two term, two term. Nyinyi mko two term ama mko wapi? Mwe two term? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte hau? Eh? Ntamucege rĩ, nĩ mũmũĩ? Ntamucege? Mnamjua? Ntamucege ni mtu ya one term ama ya two term? Ni mtu ya two term. Na huyu mbunge wetu Sir George Murugara ni two term ama ni ati ni nini? Mnataka aende governor? Amemaliza two term. So mnakubali mtu anafanya two term alafu anasonga? Si ala, kumbe iko namna hiyo. Ndio Ntamuchege alifanya two term kama seneta wenyu, kweli si kweli? Na leo ni naibu wa rais wa Kenya, si ndio? Huyu Murugara mnasema amefanya two term aenda yakuwe governor, sababu Muthomi Njuki naye amefanya governor two term, si ndio? So watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu ya two term, mko hapo? Mimi nafurahi kurudi hapa. Tulikuwa hapa kwa Patu juzi pale Kanwa, na tulikuwa hafla kama hii tu ya vikundi za kina mama. Na leo wakati Sir George alituuliza tuje tuungane na yeye tufanye empowerment ya watu wetu wa bodaboda, tukasema pia bodaboda ni biashara kama ile ya mama mboga na wale watu wengine wa soko. Si tulisema kazi ni kazi, hata hii ya boda ni kazi, na ndio tumekuja empowerment ya bodaboda. Na pia najua Sir George amepanga na ametuambia mwezi wa 9 tutarudi hapa, nafikiri tarehe kama 20, tarehe 20 mwezi wa 9 tufanye another empowerment program ya kina mama na wafanyi biashara wale wengine wachuuzi wadogo wadogo. Turudi ama tusirudi? Turudi. Unajua huko Nairobi mumeona kwa runinga wengine wanasema hii empowerment hakuna mtu inasaidia, ati tuachane nayo tusifanye. Nyinyi mnataka tuendelee ama tuachane nayo? Tuendelee. Unajua wale wengi wanaongea kwa runinga, mtu akiwa Nairobi hajui kuna kijana wa bodaboda hapa mwenye alikuwa ameajiriwa kwa bodaboda ya mtu, anaambiwa kila siku alipe shilingi 300 ama 400 kwa mwenye pikipiki, anabaki na 100 ama 200 kwa siku. Huyo kijana ndiye Sir George ameenda akaombea pikipiki kutoka kwa rais. Rais amepeana pikipiki 20 hapa, kijana mmoja mpaka 20 watatoka hapa leo wakiwa na pikipiki yao.
Uko sawa?
Sio ndio empowerment?
Sawa? Eh.
Rais aendelee namna hiyo ama sita sita?
Nimekusikiza. Unajua?
Aendelee.
Unajua boss, nitasema tu nilimwambia akuwekea na wengine akuwekee.
Ndio maana mkisikia tukisema two term, hatusemi two term sababu wengine wanapayuka huko nje yale wanapayuka.
So
Sisi tunasema two term empowerment ya bodaboda iweze kuendelea. Vijana ambao hawana pikipiki wajimudu wapate pikipiki. United Sacco kama hii ya Tharaka constituency iungane, wapate pesa, wawe na sacco ambayo vijana wataweza kukopa pesa pale, wajimudu, waweze kujinunulia pikipiki zao na kuelimisha watoto wao na kujimudu kimaisha. Hiyo ndio two term sisi tunauliza. Hatuulizi two term sababu Ntamuchege ama Profesa Kindiki ni mtoto wenyu hapa Tharaka Nithi. Tunauliza two term sababu tunaelewa vile Osoro amesema. Wakati Rais Mwai Kibaki alikuwa rais wa Kenya, term yake ya kwanza, uchaguzi wa 2007, watu wa Tharaka Nithi mulipiga kura ikamiminika kama mvua. Presidency ya Mwai Kibaki mkaiokoa nyinyi watu ya Tharaka Nithi. Kweli si kweli? Wakati Mwai Kibaki ameondoka, ikasemekana William Ruto na Uhuru Kenyatta, watu ambao walikuwa wameshtakiwa ICC hawawezi chaguliwa. Ikasemekana Kibaki ni Mkikuyu, hawezi kuwa succeeded na Mkikuyu mwingine. Watu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru, mlishikana sisi wote tukahakikisha Uhuru Kenyatta amekuwa rais term yake ya kwanza na term ya pili. Sasa jameni, mumesimama na sisi, hamjasimama na sisi? Kuna shida gani tukisimama na Profesa Kithure Kindiki pia na William Ruto William Ruto amalize term yake ya pili, tusukume Kindiki Mumeru pia awe rais wa Kenya kama Wakenya wengine. Iko shida jameni? Iko shida? Mnasema tuungane namna hiyo? Profesa Kindiki ashikane na William Ruto na Musalia Mudavadi, tupangane 2032, si ndio? Nĩguo andũ aitũ ithuĩ mũtitũraga mũtũnyitĩrĩire, na ithuĩ tũngĩmũnyitĩrĩra twethũa, no twĩthũe, no twage gĩa kũrĩa tondũ nĩ twamũnyitĩrĩra. Ithuĩ tũtũmũnyitĩrĩra mũtũraga mũtũnyitagĩrĩra. Tũnyitane na arata aitũ a Musalia, a Ng'eno na acio angĩ othe na Osoro, si ndio? Na ndio mnaona tunakuja Wakenya kutoka kona zote. Tuko na Mheshimiwa Osoro hapa kutoka huko Nyanza, Mheshimiwa Daud kutoka Northeastern, ili tuwaambie hatujiwezi kama jamii ya Mount Kenya peke yetu. Lazima tushikane na tuungane na viongozi na jamii zingine za Kenya ili tujenge taifa moja lililoungana na linalo ustawi wa maendeleo. Na tukiongea mambo ya maendeleo, nyinyi mnajua Tharaka Nithi wakati tulikwamisha mabarabara zilikwama mingi. Si ya Chiakariga Marimanti ilikwama miaka mingi. Sir George atawaambia Tuesday ijayo, aliuliza swali juzi. Waziri wa barabara amesema bunge siku ya Thursday, Tuesday ijayo anakutana na contractors wote, akiwemo contractor huyu wa Chiakariga Marimanti, akuje akamilishe hii barabara yenyu. Kweli si kweli? Ile ya Miomponi kwenda mpaka Gatunga, si bado ilikuwa imekwama? Na sasa mnajua contractor yako inajengwa na iko mpaka na loop ya kwenda pale Nkondi. Ama mnafikiria sijui Nkondi? Si nilikuwa huko 2016 Education Day yenyu ya Tharaka County constituency ilikuwa Nkondi. Kindiki akiwa senator alinituma nimwakilishe hapo. Si mimi haki nimekuwa mmoja wenyu? Na mimi siku ingine nikijipanga mtanipanga hapo mbele. Kindiki akimaliza na akina Musalia na mimi niingie hapo. Tupenye hapo na Osoro na wengine. Na huyu Mutuse. Si mmeona Mutuse? Si ndiye alifukuza mkabila? Kindiki akapata nafasi. Kindiki aendelee asiendelee? Aendelee. Na tumesema kuendelea kwetu, William Ruto kuendelea, Kindiki kuendelea, huyu Prime Cabinet Secretary Musalia kuendelea, Waziri Kabogo kuendelea, sio waendelee tu washikilie viti za uongozi, ni waendelee hiyo barabara ya Miomponi kwenda Nkondi kurudi mpaka Gatunga iishe. Ile affordable housing inajengwa hapa Tharaka Nithi. Mkiangalia takrimu ya pesa ambazo zimewekwa hapa ya affordable housing, we have 2.4 billion ya affordable housing hapa Marimanti, pande ya Mara na pande ya Chuka Igamba Ng'ombe. Tuko na 1.7 billion ya kujenga housing ya students, student housing ikiwemo ya hapa Tharaka TVC na Tharaka University. Watoto wetu wanafunzi ambao wengine wako hapa wajengewe hostels, ili hata mwenye anatoka Mwingi akija hapa hatafuti mahali pa kuishi, ako na hostel kwa student, ya student housing. Hiyo ya housing is almost 4.1 billion ambayo inakuja Tharaka Nithi. Hatujahesabu barabara. Ukihesabu masoko, the five markets ikiwemo hii ya Gatunga ambayo inajengwa, another 588 million imewekwa kwa soko ambazo zimejengwa na zinaendelea. Na mnajua palikuwa pia ya Marimanti, mlisema hamtaki ile ndogo, mnataka a modern market kama ile inajengwa pale Chuka, ijengwe ingine hapa Marimanti. Si ni nyinyi mlisema? Na rais akakubali. Pia wiki hii waziri wetu wa stima Mheshimiwa Opiyo Wandayi alikuwa hapa wakiwa na PS na Sir George na viongozi wengine. Mnajua walianza kazi ya kuconnect households. Nimesita waende, wanaenda Kiritiri. Si tuende tufanye empowerment mpaka Kiritiri? Si ni majirani yenyu? Nilikuwa nawaambia stima, waziri alikuwa hapa this week.
Or last week, na ameanzisha mpango wa kuunganisha watu na stima. A total of 1.1 billion imewekwa ya kuunganisha watu wa Tharaka Nithi manyumba 7,876, 7,876 households waunganishwe na stima. Out of those wa Tharaka Nithi County, 768 million iko hii constituency moja ya Tharaka constituency ili tuunganishe watu 5,360, 5360 households waunganishwe stima, na hiyo ndio kazi Sir George walikuwa wameanza na Mheshimiwa Opiyo na PS Wachira. Mnajua walikuja ile ya kunaitwa Muthitwa, Muthithwa, Muthithwa, Muthitwa, Muthitwa niguo, na Kirundi na Gatunguru, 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 si ndio? Sio vijiji yote iko na scheme ambayo waziri alikuja kuanzisha na iendelee. Ndio tunawaambia sisi, tukiwaambia mambo ya two term. Our two term is a two term of development and bringing the people of Kenya together. When you listen to our friends and our colleagues, they will tell you one term and they tell you they have no other agenda, that their first agenda is to get rid of William Ruto, then they will know what to do with the country. Kwani watu wa Kenya ni wajinga namna gani? Watoe kiongozi aliye na mpango wa kazi, mpango wa stima, mpango wa masoko, mpango wa empowerment, mpango wa elimu, ati wangojee wale wakuje waanze kufikiria, kwanza wafikirie nani atakuwa kiongozi, sababu hata hawajui kiongozi wao ni nani. Si mliwaona juzi? Niliona wengine wenye magazeti hapo na ni group yao tu. Si Gideon Moi ni wa hiyo group. Ile gazeti yake wameandika wakasema sijui nani presidential candidate wao. Nikaona yule ako Marekani ameruka akasema hapana, sio huyo, hatujakubaliana. Yule Eugene ambaye alikuwa mbunge one term, na yeye amesema hatujakubaliana, itakuwa ni mimi. Yule mwingine alikuwa waziri one term, na yeye akasema hapana, ile gazeti imesema ni kweli, mimi ndiye presidential candidate. Sasa mimi nikajiuliza, nyinyi hamjapata candidate, hamna agenda. Hii timu nyingine tuko na candidate, tunajua candidate wetu ni William Ruto. Si tunaelewa hiyo? Tuko na agenda ile yetu ya bottom up economic transformation agenda, na tunatekeleza hiyo agenda. Sasa hao watu kweli tutashindana kweli? Hao ndio watu wa kushindana? So watu wa Tharaka Nithi mnasema tuende two term ama tusikize wale watu ya mmesema tuende two term na William Ruto na Musalia Mudavadi na Profesa Kindiki na William Kabogo na Mutuse na Osoro na watu wote wa Tharaka Nithi. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo, niwaombe tafadhali tusikubali kama watu wa sehemu hii ya Mlima Kenya kuwa alienated from the rest of Kenya. Tusikubali kutenganishwa hata kidogo na Wakenya wengine, sababu hatujiwezi tukiwa peke yetu. Sisi watu wa Mlima Kenya tuko kona zote za Kenya tukifanya biashara na tukiishi na Wakenya wengine kwa amani. Wale wanaotuletea siasa za chuki na wanataka watuambie ya kuwa tunajiweza peke yetu, tunataka tuwaambie hiyo siasa ya chuki mnayotuletea ni ya nyinyi kujitafutia yenyu. Sisi tunataka tuungane na Wakenya wengine tujitafutie wote kama nchi moja iliyo na ustawi na umoja wa nchi. Si ni kweli? Mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, Sir George, sababu tutarudi tena. Mimi nimekuja tu na kitu yangu kidogo. Ati anaitwa governor. Bana, saa hii governor ni Muthomi Njuki.